Moja ya kubwa, mara nyingi huwa nasema wachezaji wa Simba wana deni, lakini muda huu wanasema shilingi na pende mbili. Mashabiki wa Simba tuna nini? Tuna deni. Deni letu ni kwenda kuwalipa wachezaji kwenda kujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Sikae ukafikiria mimi katika hii mechi nikaendelea kuomba dua mtu mwingine, haiwezekani. Mimi wakati huu naenda kuiombea dua Simba Sports, kwa sababu bahari imechafuka, mawimbi yanapiga. Tunaomba chombo chetu Mungu akifikishe salama. Hao wenye chombo chao watajua namna gani ya kuomba. Sisi Simba tumekwenda kubusti mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tumekwenda kujenga heshima kubwa kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Sasa hivi unaweza ukasema hadhi na umaarufu wa mashindano ya shirikisho barani Afrika umezidi klabu bingwa barani Afrika. Kwa ajili ya fedha ya mama, tuko kwa ajili ya kuona namna ambavyo Simba inapata mafanikio na Simba inakwenda kwenye target zake. Wachezaji wanapoingia uwanjani, mentality katika kichwa chao hawafikirii namna gani tutapata milioni 20, wanafikiria namna ambavyo tutapelekaje furaha kwa wana. Kwa hiyo sisi ikatokea tukapata zile pesa, ni jambo la heri. Tukakosa zile pesa, lakini matokeo tuliyopata sisi yanatupa faraja pia, ni jambo la heri. Hii mechi kuwa lazima iwe.
Takuwa hii ubaya ubwela.
Hii sio mechi ya kubembelezana hii.
Ndio ubaya ubwela huo. Hiyo kazungumza Kiarabu.
Hii mechi inatakiwa kwa matokeo ya matokeo.
Kiarabu.
Kama tunahitaji kweli matokeo, mwana Simba wa kweli, iweje ukae nyumbani usikilizie uangalie kwenye TV? Sera yetu zima TV, sera yetu zima simu, sera yetu zima radio, tukutane katika uwanja Benjamin William Mkapa. Huyo ndio mwana Simba wa kweli.
La 23, lakini tatu mfululizo ikiwa ni mwendelezo wa matukio yao ya kitamaduni. Nipo stesheni kuzungumza na Mikoi Almando Kisugu kuhusiana na maandalizi yake kuelekea gemu husika, gemu ya marejeano katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Eh bana Mikoi, hali gani?
Salama, namshukuru Mungu kwa salama, tuko na afya njema. Ni siku ya Jumanne ambayo naamini kwamba tumeamka salama. Mwenyezi Mungu ameendelea kuonyesha mapenzi yake juu yetu. Lakini jana tulikuwa siku ya Jumatatu, tulikuwa katika sikukuu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumeamka salama, kila jambo limekwenda vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuendelee sana kumuomba Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, kwa sababu afya ndio mtaji wa mwanadamu.
Wape sauti vijana, nataka sauti.
Kuna watu wengine wanatamani kwa kama sisi, wanatamani sasa wangekaa station kupata kahawa kama sisi, lakini wakati unakuwa bado.
Mtaji wa kwanza huo.
Mwenyezi Mungu anawaambia nyinyi wakati wenu bado. Mizani sisi wakati wetu upo, wakati sahihi ni wakati wa kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuweka ulinzi wake kati yetu sisi pamoja na familia zetu
Uko fiti kalikiti.
kabisa, kama ulivyoniona.
Wali umeiva
Alhamdulillah rabbil alamin. Sio ndio nimenawiri bwana,
kwa ile pilau uliokuwa unapika?
sio dogo, pilau kubwa ile, pilau mbuzi.
Hivi wanaume wenzako ukiwaambia huwa unapika nyumbani wanajisikia?
Sifa ya mwanadamu hususan wa kiume, fani yake ya kwanza ni kupika.
Okay. Hiyo sifa ya kwanza.
Soma Taurati, soma Injili, soma Zaburi, soma Qur'an. Hakuna nafasi ambayo mwanamke anahitajika kupika,
Mwanaume.
ni sisi. Na ndio maana international zote hotelini wanakaa watu kama bwana, jana nimetoa kitu sio mchezo.
Mashefu.
Acha hatari.
Kwa sare ile au ulitoa kitu kwa nini?
Licha ya sare ambayo ilionifurahisha, lakini pia jambo la kufurahi kuzaliwa kwa kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni jambo ambalo linifurahisha.
Sasa turudi kwa Simba Sports ambayo tayari imeshataja viingilio vyake, na hapa ni kama vile mliambiana leo mvae uzi wa mnyama, maana umepiga sanda yako safi. Masatu na yeye ana sanda moja nyeupe nzuri kabisa. Kule ndo kaikataa kwa mbali, ila ana Sunderland pia.
Kwanza ni jambo ambalo niwapongeze sana wana Simba. Moja, kwa sababu wanajua majukumu yao au jukumu lao lililopo mbele yao dhidi ya timu yao. Na ndio maana tumeanza hamasa mapema, na ndio maana tumeanza kuvaa jezi ili kuanikiza kuona namna ambavyo wana Simba tunahitajika kuishi kuanzia leo kuelekea kwenye tarehe 22 mchezo wetu dhidi ya Al Tripoli ya Libya. Kama ulivyozungumza Jafet, shughuli imekwenda kwa wenye shughuli.
Dose.
Shughuli inafanyika kwa wenye shughuli.
Hebu tuondolee huyu hapo.
Siku zote ukiona mwenye shughuli anakimbiza shughuli katika sehemu ambapo husika, yaonekana kwamba shughuli sio yake, isipokuwa wana Simba wenye shughuli wanafanyia shughuli katika sehemu zao sahihi.
Kiingilio kimeshatajwa na hivi sasa na asilimia zaidi ya 35 wanasimba wameshaamua kukata tiketi. Moja, wanasimba wanakata tiketi kwa mapenzi yao makubwa na entertainment football inawavutia kwenda kuangalia timu yao. Wanasimba hawaendi uwanjani kwa sababu ya kula supu za vibudu. Hawashawishiki kwa supu za vibudu. Simba wanakwenda washawishika, wanakwenda uwanjani kumwangalia Fernandes Debora. Simba wanakwenda uwanjani kumwangalia Okejepha. Simba wanakwenda uwanjani kuangalia Joshua Mutale. Simba wanakwenda uwanjani kwa sababu kumwangalia Ateba nini anafanya. Simba wanakwenda uwanjani kuangalia mikakati na mipango madhubuti ya Mwalimu Fadlu, namna ambavyo timu inavyocheza ugenini na timu inavyocheza wapi? Nyumbani.
Ni rahisi.
Simba hatuendi kwa sababu ushawishiko wa kula. Kuna watu wanakwenda uwanjani kwa sababu ya kula. Na nimesikia kuna sehemu tayari supu zimeshaandaliwa, watu Ijumaa watakula supu kwa sababu wanashawishika waende uwanjani. Sisi tutakwenda uwanjani kwa sababu ya entertainment football, watu wanavutiwa na kile ambacho kilichotokea kwenye picha ya mita 100.
Niulize swali au unaongea?
Tutakwenda uwanjani, tutakwenda kuisupport timu yetu. Moja ya kubwa, mara nyingi huwa nasema wachezaji wa Simba wana deni, lakini muda huu wanasema shilingi na pende mbili. Mashabiki wa Simba tuna nini? Tuna deni. Deni letu ni kwenda kuwalipa wachezaji kwenda kujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa, na viingilio vilivyowekwa, kila mwana Simba na hakika kwamba anaweza kufanyaje kuvimudu. Kiingilio ni shilingi 3000 cha kwanza. Uwanja ule wa Taifa unajaa watu 60,000. Umegawanyika katika misingi mikuu miwili. Maana yake umegawanyika katika sehemu za VIP na sehemu za mzunguko. Mzunguko ule uwanja uliojengwa katika watu 60,000, mzunguko peke yake unachukua watu 40,000. Maana yake ndio sehemu ambapo watu wengi wanahitajika kuliko sehemu nyingine yoyote. Guys, 3000 unakwenda Benjamin William Mkapa. Unakwenda kuangalia mechi yenye hadhi iliyoandaliwa na shirikisho la soka kwenye bara la Afrika. Yuko msemaji hapa amesema, sisi Simba tumekwenda kubusti mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tumekwenda kujenga heshima kubwa kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Sasa hivi unaweza ukasema hadhi na umaarufu wa mashindano ya shirikisho barani Afrika umezidi klabu bingwa barani Afrika.
Hivi
Moja, nenda kafanya assessment.
twende taratibu Kisugu, unaongea kuliko kuuliza swali.
Nenda kafanya assessment. Nenda kafanya assessment. Klabu bingwa imefanyika, ndivyo sivyo? Shirikisho imechezeka, ndivyo sivyo? Kiwanja kilichojaa peke yake ambacho kilichoshirika shirikisho barani, hakuna uwanja wote uliochezeka klabu bingwa barani Afrika ukajaa, haupo. Kama yuko mwanadamu anaweza kuleta ushahidi aje.
Umemaliza niulize swali?
Moja, tumepeleka ukombozi Libya. Wewe si unataka kunioji mimi?
Sawa, endelea, endelea.
Tumepeleka ukombozi Libya. Wana Libya wana miaka 3 mfululizo hawajashuhudia mechi yote, kwa maana yake wamefungiwa. Hadhi ya Simba, ukubwa wa Simba, burudani ya Fernandes Debora. Kafu anasema kuwazuia wana Libya tunakosea. Wamewaruhusu wana Libya, wamekwenda kujaa 45,000 na wa Libya wamefurahi na wameburudika kuona namna ambavyo football inavyochezwa.
50,045.
Guys, twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa. Alhamis, Jumatano, Alhamis tunaanza hamasa. Tunapita mtaa kwa mtaa, tutapita nyumba kwa nyumba. Moja dhamira na nia kwenda kukumbushana majukumu yetu wana Simba. Na inshallah kwa taarifa nilizokuwa nazo tutaanza Dar es Salaam, pia tutaendelea katika mkoa wa Pwani na mikoa mingine. Kimsingi kwenda kushinikiza kila mwana Simba akate tiketi yake, twende tukakutane katika uwanja Benjamin William Mkapa. Niwaibie siri, niwaambie wana Simba, Libya wanakuja kwenye tanuri la moto.
Tripoli wanakuja katika kiwanja ambacho tunaamini kiwanja cha nyumbani, na tunaamini Simba Sports tutapata matokeo mazuri ambayo yatapelekea kwenda katika ligi ya makundi shirikisho barani Afrika.
Niulize sasa swali. Umeridhika kuzungumza? Umezungumza kuhusiana na kuanza hamasa. Mimi najua hapa tayari ni hamasa zimeshaanza kufanyika. Wana Simba mmekuwa na utaratibu huo, mmekuwa na kitu ambacho kinaitwa kispika na ni kitu maarufu sasa kwa hivi sasa kwa nchini kwetu hapa Tanzania. Nilimuuliza Lawrence hapa, sidhani kama Waarabu wanahitaji kufanyiwa hamasa kama ambavyo inafanyika hapa kujua jukumu lao ni lipi. Unadhani ni kwa nini mnahitaji kufanya hamasa ya kuwaita wanasimba? Aliyakuwa umeshazungumza mengi mazuri ambayo yanahusiana na Simba. Umesema michuano hii ya shirikisho kwa mujibu wa maelezo yako yamepata hadhi kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports. Ni mtazamo wako. Nini sababu ya Simba kufanya hamasa ikiwa tayari kila mwana Simba ameshuhudia mechi na anajua nini anapaswa kufanya?
Wakati unafungua kipindi umezungumza tarehe 20 kuna tamasha la matamaduni wapi? Songea. Sisi kufanya hamasa ni tamaduni yetu. Sisi kufanya hamasa ni tamaduni yetu. Kwa hiyo moja, tunafanya hamasa kwa sababu ni asili na tamaduni ya Simba Sports.
Kamaliza.
Tamaduni za Simba Sports.
Umemaliza kujibu kumbe? Yaani umeweka kituo nikajua yeye anaendelea maswali.
Kajibu. Wewe ndio ungeweke swali sasa.
Alafu hii kuongea unatafuna jojo, najua sio taratibu.
Wa nani? Utaratibu wa nani?
Unakela watazamaji.
Wewe ndio unasema, wao hawajasema. Na ili kama wao wanaona mimi nawakera, wakaike comment pale, wakalike katika Instagram yako, nitaacha.
Wanakwambia Kisugu acha kutafuna tafuna.
Wakisema hivyo basi mimi nitaacha. Lakini usiwasemee bado hawajasema.
Vipi inakuuma kukosa ile fedha ya mama, goli la mama?
Hatuko kwa ajili ya fedha ya mama. Tuko kwa ajili ya kuona namna ambavyo Simba inapata mafanikio na Simba inakwenda kwenye target zake. Wachezaji wanapoingia uwanjani, mentality katika kichwa chao hawafikirii namna gani tutapata milioni 20, wanafikiria namna ambavyo tutapelekaje furaha kwa wana. Kwa hiyo sisi ikatokea tukapata zile pesa ni jambo la heri, tukakosa zile pesa lakini matokeo tuliopata sisi yanatupa faraja pia ni jambo la heri.
Niliona ujumbe wa tajiri wa timu Mohamed Dewji karizika, amefurahi na ametoa pongezi, na wanasimba wengi wana furaha kuhusiana na gemu ambayo ilipita ugenini. Jukumu sasa lililobaki ni hapa nyumbani. Kwa namna ambavyo umetazama Al Ahli Tripoli, wapinzani ambao hivi sasa wameamua kufanya uwekezaji mkubwa, unadhani itakuwa ni ngumu au rahisi kiasi gani kwa dimba la Benjamin?
Haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, kwa sababu Al Ahli Tripoli ni timu nzuri, na ndio maana mimi nikachukua nafasi hii ya kuwaomba mashabiki wa Simba, moja, kwenda kucheza pati yetu kama mashabiki. Pati yetu tunaichezaje? Moja ni kwenda kujaza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Swala la Simba la kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine tunaliacha kwa mtaalamu Bwana Fadlu na vijana wake kwenye pichi. Mi binafsi na wana Simba kwa ujumla, unapoambiwa jambo la mechi hawana maana kwamba wanakwenda wakwenda kudharau nini mechi. Bado tunaamini kwamba mechi mbichi, bado tunaamini mechi ngumu. Sisi kama wana Simba tutakwenda kutekeleza majukumu yetu, na inshallah mimi na imani wachezaji wa Simba watakwenda kutekeleza majukumu yao kuona Simba inatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine.
Lakini hampo peke yenu pia kwenye ushiriki huu wa michuano ya CAF. Yupo yule ambaye amekuacha kwenye ngazi moja kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Ulimtazama na umeangalia vipi mechi yake ya nyumbani, unaionaje?
Jafet, tuko kwenye bahari, bahari na mawimbi makali yanapiga, boti inakwenda juu, inakwenda chini, kulia boti yenu, kushoto boti yenu. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi ukasema Mwenyezi Mungu tunusuru sote. Unasema Mwenyezi Mungu ninusuru mliomo kwenye boti.
Lakini umesema
Mimi wewe umeuliza dua siku zote, hata sadaka unaianza katika familia. Usikae ukafikiria mimi katika hii mechi nikaendelea kuomba dua mtu mwingine, haiwezekani.
Konyoya.
Mimi wakati huu naenda kuiombea dua Simba Sports kwa sababu bahari imechafuka, mawimbi yanapiga, tunaomba chombo chetu Mungu akifikishe salama. Hao wenye chombo chao watajua namna gani ya kuomba.
Lakini Ni jamhuri yetu sote,
Nimesema hivi, tuko katika bahari. Bahari ina mawimbi. Waswahili wanasema ya Rabbi nafsi yangu.
hawastahili kuombewa dua njema,
Kila mtu atajiombea.
lakini ni wawakilishi,
Wanayanga wapo.
Kila mtu atajiombea.
Wanayanga si wapo.
Biblia imesema kila goti litafanyaje?
Wataombeana wenyewe kwa wenyewe.
Litapigwa. Sio mimi. Biblia inasema kila goti, kila maombi mtu ajiombee.
litapigwa. Kwa hiyo ili mmegoma kabisa. Hapo anaweza akakwambia no comment. Eh bana, hem niambie wewe tayari umeshakata tiketi? Maana niliona Ahmed ameposti mtu wa kwanza kabisa kukata tiketi na alikata tiketi ya 40,000, tiketi mbili.
Kwanza nimpongeze, hata mimi nilifurahi sana kuona namna ambavyo wana Simba wanaonyesha mahaba juu ya timu yao. Na niwaambie wana Simba, bara zima la Afrika mashabiki bora wako Tanzania wametoka kwenye timu ya Simba Sports. Ubora ule tuliopata na kukabidhiwa tuzo si kwa sababu tunaongea sana katika vyombo vya habari, kwa sababu tunakwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yetu. Niwaombe sana wana Simba, wakati wa kuenda kuonyesha ubora wetu ndio huu, kwenda kuujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Huwa anasema siku zote ule uwanja Benjamin William Mkapa unajaza watu 60,000 kwa mujibu wa takwimu za sensa. Dar es Salaam peke yake na watu zaidi ya milioni 8 na something. Maana yake 5% ya wana Dar es Salaam wakiamua kujitoa, hususan mashabiki wa Simba, uwanja Benjamin Mkapa unakwenda kufanyaje? Sisi hatuwezi kukimbia uwanja Benjamin Mkapa. Kuna watu wanalala mbele kwa sababu wanaona kabisa hakuna namna ambavyo watu wanaweza kupata hata watu 2000 katika uwanja Benjamin Mkapa. Na nimwambie msemaji asiwe na hofu, kwa namna ambavyo wana Simba wenye mapenzi makubwa na timu yao wamehakikisha watakwenda kuujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa. Rai yangu moja tu kwa mwana Simba, ukiona mwana Simba mwenzako hali kidogo imeteteleka, una 6,000, chukua tiketi mbili, mwambie twende ukamuone Fernandes Debora.
Ah, inawezekana hiyo.
Sio dhambi.
Inawezekana.
Ukiona kwamba mimi nina uwezo wa kuchukua wana Simba watatu 10,000 narudi 1,000, nenda. Na kuna mdau mmoja ananikumbusha, Walibia walijaza pale kijani, sisi tujaze yenyewe nyekundu. Lakini tunapovaa nyekundu kuna neno tulisimamisha, tulitumie, tuseme kun fayakun. Hii ndio sera tunakwenda katika hii mechi, kuwa lazima iwe.
Takuwa hii ubaya ubwela.
Hii sio mechi ya kubembelezana hii.
Ndio ubaya ubwela huo.
Ah, sawa.
Hiyo kazungumza Kiarabu.
Hii mechi inatakiwa kwa matokeo ya matokeo.
Kiarabu.
Kama tunahitaji kweli matokeo, mwana Simba wa kweli, iweje ukae nyumbani usikilizie uangalie kwenye TV? Sera yetu zima TV, sera yetu zima simu, sera yetu zima radio, tukutane katika uwanja Benjamin William Mkapa. Huyo ndio mwana Simba wa kweli.
Paso.
Mwana Simba wa kweli huwezi kukaa ukapiga kelele kwenye kawa ukasubiri kushawishiwa kwa supu ambayo hujui ng'ombe anachinjwa wapi ndio uende uwanjani. Sisi tunakwenda kwa sababu kwenda kuangalia entertainment football. Na hakika na kuhakikishia Jafet, kwa mara ya kwanza tunaandika record. Ijumaa ifike tiketi zitakuwa zimeisha.
Samaki gani baharini wewe unampenda sana?
Tasi changu kole kole.
Pweza leo umemwacha, maana wewe unapenda sana kuzungumzia pweza.
Tasi changu, wewe umeuliza.
Lakini mchuzi wake vipi huwa ukiutumia?
Kole kole.
Tasi changu.
Walikuwepo pia kwenye supu
Alhamdulillah.
au kuwaona kule Pemba?
Wapi?
Pemba walikunywa supu ya tasi kolekole.
Kuna nini? Nani hao?
Ah, shekhe.
Halo.
Wana Yanga
Sijui ndio kwanza ananiambia kwani wako Pemba?
Nina salama mavipi hali?
hawalienda kunywa supu kule Jumamosi ya Jumamosi.
Kuna nini? Sasa mwanadamu mwenye akili timamu unaweza kutoka Dar es Salaam ukafuata supu nani? Au ndio kile kinjanja?
Unatembea nenda?
Wale walienda ku Ni hamasa tu.
Ah, umesema wewe wameenda kunywa supu.
Ndio unashuka feri au ndio unatoka nyumbani?
Kwa hiyo unakubali na maneno yangu, kumbe wengine washashika kwenda uwanjani kwa sababu ya nini?
Ndio unatoka nyumbani.
Ah, ngoja ngoja ngoja, wewe ndio umesema.
Hayo ni maneno yao. Hayo ni maneno yao.
Mimi hapana.
Usinilishe maneno.
Ah, sikulize maneno. Mimi ndio nilosema.
Mimi mwenyewe nakaribia station.
Lakini mimi nakufurahia Jafet, unakwenda kutoa ushahidi, unasema kuna watu wamekwenda Pemba wamekwenda kugonga nini?
Mimi mwenyewe nakaribia station hapo sasa kuna kelele. Kwenye gari mambo ya mpira hayo.
Supu ilikuwepo, supu ilikuwepo.
Ah, ndio, ngoja, watu wamekwenda Pemba kwenda kugonga nini?
Kunywa supu.
Kwa hiyo wakitoka kunywa supu wanakwenda wapi?
Wanakwenda kuangalia
Kwa hiyo shuka nikapiga.
Kwa hiyo wanakwenda uwanjani wanashawishiwa kwa sababu wamekunywa.
mechi wakiwa wako vizuri tumboni.
Siku zote kuna msemo wa Waswahili wanasema angalia fadhila isikununue. Fadhila ikikununua mwisho unakuwa nani?
Lakini Masatu aliwahi kusema hapa hizi supu hizi ikiwezekana, nisikilize sasa, nisikilize.
Hayo ya Masatu sasa. Muulize Masatu hapo.
Alisema kama itawezekana basi hizi supu na zenyewe hizo ng'ombe zinazochinjwa kule ikiwezekana na Msimbazi pia zichinjwe, kwa sababu sio ng'ombe za yeye. Alikuwa anaona maluweluwe kwa mujibu na yupo hapa
Jafet, nataka nikupe hadithi moja ndogo sana.
ya Mtume au
Mwaka mmoja wakati natoka Mbeya
Yaani vya kwetu.
kupita pale Mikumi, kuna kijiji kinafuata pale. Nikawa nimeshikwa sana na haja ndogo. Lakini wakati haja ndogo imenikamata, nafikiria kwenye kichwa changu. Nikimwambia dereva abiria wenzangu watanionaje? Basi simame kwa ajili yangu mimi, nakupa hicho kisa. Lakini kwa sababu hali ilikuwa tete, nikamwambia dereva, bwana weka pembezoni kidogo, nataka nikachimbe nini? Dawa.
dawa
Basi Jafet amini, wakati dereva anasimama katika msafara uliopanga watu 20, mimi nilikuwa wa mwisho.
wakashuka wengi.
Kuna watu walianza kuteremka kabla ya mimi.
Nini maana yake?
Wewe umeelewa maana yake?
Kumbe maana yake
Tusaidie wewe maana ya hicho alichokizungumza.
Nani? Maana alichokizungumza anamaanisha usione una goli moja ukaona kwamba wewe ndo nimesha qualify. Unaweza ukafikiri kumbe leo uko nyuma ndo hawakuacha. Ndo kama yeye amekuwa mtu wa mwisho kusubiriwa.
Mbona hivi unamuelewa Masatu huyu kweli?
umemuuliza Masatu, mimi nimesema tu
Wewe tupe maana yako, tupe maana yako. Mimi niliuliza huko nijue, wewe tupe maana yako.
mimi nimesema, nimetoa hadithi kila mmoja ambaye akajifunze mimi nitokea.
Sasa hiyo hadithi ulikuwa unaelekea kwenye maana yake. Huyu katohoa kwa maana yake yeye.
Sasa kama katoa kwa maana yake, mimi nataka nini kwangu?
Wewe tuambie, yawezekana alikuwa hilo kwenye bao moja ila akajiongeza.
Jafet, Mwenyezi Mungu baada ya kuumba mwanadamu akaumba mdomo, kazi yake kusema. Lakini ndani ya kusema, kabla neno halijatoka, kunaanza mjadiliano kati ya mdomo na nafsi. Toka Mungu aiumbe dunia, nafsi na mdomo havijakubaliana. Mdomo unaweza ukasema yule Kisugu mweu, lakini nafsi anajua kabisa Kisugu sio mweu, ana akili timamu.
Vinakinzana.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Ameenjoy jamani, katosheka maana ameongea sana.